Na soka. Michuano ya mpira wa kikapu inayolenga kuibua vipaji vya vijana kutoka mitaani maarufu kama B-ball inatarajiwa kuanza tena hivi karibuni Jumapili, ambapo tayari majirani wameshaeleza kwamba tayari michuano hiyo itaweza kuanza jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kwa Fredi Mwanjala.
Michuano hiyo itakayochukua wiki 8 mfululizo katika muhula huu itashirikisha pia timu kutoka mikoa ya Arusha, Mbeya na Mwanza. Na kwa mujibu wa mkurugenzi wa B-Ball Kitaa Karaban Karaban, amesema kutakuwa na shindano maalum kwa wanawake watatu kwa watatu kutoka katika mitaa husika, na kwamba mshindi wake ataondoka na kitita cha shilingi 500,000.
Shukrani nyingi sana kwa watu tunaofanya nao kazi mkono kwa mkono, Sprite na kampuni nyingi ndogo ndogo sasa hivi zimejitokeza kusaidia team hapa na pale, so shukrani kwa wingi sana kwa watu wote waliojitokeza kusaidia hii game ya basketball na kuendeleza hii game ya basketball.
Ila tumejifunza kutokea pale kwenye final tulichokikosea na kukirekebisha. Tunaahidi mashabiki wetu mwaka huu, huu ni mwaka wa team Kinondoni ama West Zone 3.
Lakini ufunguzi utakuwa tarehe 24 ambayo itakuwa ni Ijumaa jioni. Kuna kitu tunaita Midnight Madness. Na kwa upande wa maandalizi tumejipanga vizuri. Nafikiri kwa watu wanaofahamu eneo hili wakija watagundua kwamba kuna utofauti mkubwa sana kwa
Michuano ya B-Ball Kitaa inaingia mwaka wa 3 toka kuanzishwa kwake, ikidhaminiwa na kampuni ya Coca-Cola kupitia kinywaji chake cha Sprite. Imekuwa kivutio kwa vijana wengi kufuatia kujitokeza katika hatua zake mbalimbali. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.